Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, yesterday nilikuja kutambua ya kwamba kumbe ina maana wabunge, ukiona wabunge wanaamua kupitiza kitu ama wengi wao wanaamua kukubaliana na kitu fulani ambayo imeweza kupelekwa pale kufanyia discussion kwenye parliament, then ujue tu wanafosiwa iwapo wataweza kukubaliana nayo. Huanga wanafosiwa ama wanakuwa bribed. I came to realize yesterday wakati ambapo William Ruto alikuwa na address nation akiwa kwenye parliament. Unaona guys, wakati ambapo William Ruto alikuwa na address, then akafikia mahali ambapo alikuwa na cancel deal zote za Adani. Hapo ndo nilikuja kutambua wabunge wakisherekea kabisa, wakifurahia baada ya William Ruto kucancel hiyo program ya Adani hapa nchini Kenya. Na usisahau ya kwamba kuna wabunge walikuwa na support, three quarter of them walikuwa na support Adani deal kwa sababu William Ruto alikuwa ameshawaelezea. Walikuwa na support mambo ya SHA, walikuwa na support vitu vingi ambazo William Ruto alikuwa anajaribu kuja nazo, finance bill. Unaona, kumbe nimekuja kurealize huanga wanafosiwa ama wanakuwa bribed, ndiposa unaona wanakubaliana nayo, but huanga wakubaliani nayo tu hivi hivi, pia wanakuanga wanaona ni uchungu, wananchi ambao waliweza kuwa elect wataumia zaidi. So I want you just to listen wakati ambapo William Ruto alikuwa ana cancel your story ya Adani deal, then you come to realize.
Tonight, after months of accusations, counter-accusations and defense of an Indian conglomerate, the Adani Group, President William Ruto has cancelled all engagements with the Adani Group affecting two critical projects affecting the transport and energy sectors of the country, worth a combined 356 billion shillings. Addressing a joint sitting of Parliament, President Ruto has cancelled the Jomo Kenyatta International Airport expansion project, which was at an advanced stage of consideration. He has also ended the building of electricity transmission lines by the Adani Group, a project that was to cost 95 billion shillings in a public-private partnership arrangement. The president attributed his decision to new information received from partner states, now directing the two ministries to move with speed and identify alternative partners to execute the projects. Stephen Letoo reports.
President William Ruto has put the last nail on the proverbial coffin of the Adani deal, an arrangement that will have handed East Africa's largest international airport, as well as the Kenya Electricity Transmission Company, KETRACO, to the Indian-based firm. President Ruto telling the bicameral parliament that new information from investigative agencies and partner nations were key determinants.
Honorable members, I have stated in the past and now reiterate today that in the face of undisputed evidence or credible information on corruption, I will not hesitate to take decisive action.
Subsequently, President Ruto told MPs that the Kenyan government has arrived at a decision to end Adani deals in Kenya, both at the aviation and energy sectors.
I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded KETRACO transmission in public partnership procurement process.
The Adani deals were already facing parliamentary scrutiny, with the Public Investment Committee on Commercial Affairs bringing in Auditor General Nancy Gathungu to conduct a forensic audit Thursday morning, hours before the president delivered his State of the Nation address. Energy CS Opiyo Wandayi had appeared to lean towards continuation of the Adani KETRACO deal, despite indictments in bribery and corruption in America.
The second limb of that question is, could these bribery or corruption claims have a bearing on our own process? To my knowledge, Honorable Chair, there has been no case of corruption or bribery insofar as this PIP of Adani Energy Solutions is concerned.
And immediately commence the process of onboarding alternative partners Because these are important projects. Honorable members, the work of taking our nation forward is our collective responsibility as citizens. For this reason, we value the contribution of all, whether they come in the form of support or encouragement, suggestion or proposal, criticism or protest.
The president defended the Adani Ketraco deals in October, with ODM leader and AUC candidate Raila Odinga having defended the deals a few days before the president.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Keshan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated.
Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent.
With the Adanis now forced to take off, President Ruto has called for high standards of procurement devoid of corruption and suspect dealings.
Na mimi nataka niulize William Ruto, hii kifua yako itakuja kuletea nchi ya Kenya taabu. Nasema hii kifua yako itakuja kuletea wananchi wa Kenya taabu kwa sababu siku tulikuwa na maandamano ya mambo ya finance bill, kama ungesikiza Wakenya kuanzia siku ya kwanza, watoto wetu hawangetokea kwa barabara, watoto wetu hawangechinjwa, watoto wetu hawangepigwa marisasi, watoto wetu hawangekufia kule kwa maandamano. Kama ungesikiza Wakenya kutoka day one, wakati walikuambia hawataki finance bill. Lakini kwa sababu wewe ni rais ambaye amekuwa akiongoza kwa mambo ya kifua, ukanyamaza, ukasukumia Wakenya finance bill, ukasema haitaanguka, ukasema lazima ipite, mpaka watoto wetu wakauliwa kule Nairobi. Ndio baadaye, baada ya watoto wetu kukufa, ndio tunakuona unatokezea kwa kamera unasema ya kwamba ume withdraw finance bill. Leo hii tunalia mambo ya SHA, SHI na SHIFO na hizo zote zenye hazieleweki, hata Wakenya hawajui hizo ni nini. Leo hii tunalia kwa sababu ya hizo maneno. As we speak right now, William Ruto, wazazi wetu wanakufa kila asubuhi kule kwa vijiji kwa sababu hawana namna ya kupata matibabu. Wewe mwenyewe ulifunga NHIF, ukasema unawaletea SHA, SHI, kitu ambao hawaelewi, kitu hawajui wataregister vipi, kitu hawajui inatoka wapi na inaelekea wapi. Mimi nataka nikuulize William Ruto, bado pia unagojea mpaka wazazi wetu wakufe mpaka lini ndio urekebishe hii mambo ya SHI na SHA na NHIF, utatue hii maneno, wazazi wetu wajue ni vipi ya kujisajili na ni vipi watapata program ambayo itakuwa inawalipia mambo ya healthcare? Chairman wa New Gema Young Leaders Movement, nataka kunenea yale ambayo nimeona yamefanyika leo kule bungeni. Rais wa Jamhuri ya Kenya kuna kitu ambacho amefanya leo na ni kucancel ile contract ambayo alikuwa amepatia mtu anaitwa Adani Group. Na mimi nataka niulize Rais wa Jamhuri ya Kenya, hii kitu ya Adani Group wananchi waliipinga kutoka siku ya kwanza. Wananchi wakakwambia hawataki mambo ya huyu mtu, wakakwambia huyu mtu ni mwizi, wakakwambia hii kampuni inajulikana dunia mzima ni ya matapeli, ni ya wakora, ni ya wezi. Na leo hii ile kitu Wakenya wamekuwa wakiongea kutoka kona zote za nchi yetu leo kimeonekana kule USA, kwa sababu huyu jamaa anaitwa Adani amepatikana kule USA, ako na mashtaka ya wizi, alifanya ufisadi huko, ameiba mabilioni ya pesa, amefunguliwa mashtaka kule USA. Na kwa sababu ya aibu, kwa sababu umeishi ukisema ya kwamba Adani ni mweupe kama pamba, ukalipa Raila Amolo Odinga kuja kwa kamera kuambia Wakenya ya kwamba ati anajua Adani na Adani ni mtu mweupe kama pamba. Ukalipa mawaziri wako wakiongozwa na kina Wandayi wakasema ya kwamba Adani ni mtu ambaye anajulikana na mtu amekuwa akifanya kazi safi. Wote mkawatetea, lakini Wakenya wakasimama kidete na wakasema ya kwamba Adani Group ni mtapeli, ni mwizi na hawataki yeye afanye contract yote hapa Kenya. Yale Wakenya walisema leo imedhihirishwa wazi, kwa sababu jamaa amepatikana USA, ako na mashtaka ya wizi na amefunguliwa kesi huko. Kwa sababu ya aibu, wewe William Ruto leo umeamua kucancel hiyo contract. Lakini mimi nataka nikuulize, sababu umecancel contract, tayari already Wakenya wamepoteza pesa. Kuna ile ushuru yetu tayari imemezwa na hii maneno ya Adani yenye ulijiingiza kucancel hii contract, tayari Wakenya wamepoteza pesa na hiyo ni pesa imeenda na haiwezi rudi. Na mimi nataka niulize William Ruto, hii kifua yako itakuja kuletea nchi ya Kenya taabu.
Nasema hii kifua yako itakuja kuletea wananchi wa Kenya taabu, kwa sababu siku tulikuwa na maandamano ya mambo ya finance bill, kama ungesikiza Wakenya kuanzia siku ya kwanza, watoto wetu hawangetokea kwa barabara, watoto wetu hawangechinjwa, watoto wetu hawangepigwa marisasi, watoto wetu hawangekufia kule kwa maandamano. Kama ungesikiza Wakenya kutoka day one, wakati walikuambia hawataki finance bill. Lakini kwa sababu wewe ni rais ambaye amekuwa akiongoza kwa mambo ya kifua, ukanyamaza, ukasukumia Wakenya finance bill, ukasema haitaanguka, ukasema lazima ipite, mpaka watoto wetu wakauliwa kule Nairobi. Ndio baadaye, baada ya watoto wetu kukufa, ndio tunakuona unatokezea kwa kamera unasema ya kwamba ume withdraw finance bill. Kwa nini ukangoja mpaka watoto wetu wakauliwa ndio ukuje ku withdraw finance bill? Leo hii ndio umefanya. Wakenya wamekwambia hawataki Adani, hawataki Adani, hawataki Adani. Mwaka karibu inaisha wakikwambia hawataki Adani. Umengojea mpaka siku ya mwisho ili ambaye jamaa amepatikana na wizi ndio unakuja kucancel hii contract, na tayari Wakenya wamepoteza pesa. Kwa hiyo mambo mlikuwa mmesainia agreement mambo ya Adani kama Wakenya hawataki. Mimi nataka niulize William Ruto, leo hii tunalia mambo ya SHA, SHI na SHIF na hizo zote zenye hazieleweki, hata Wakenya hawajui hizo ni nini. Leo hii tunalia kwa sababu ya hizo maneno. As we speak right now, William Ruto, wazazi wetu wanakufa kila asubuhi kule kwa vijiji kwa sababu hawana namna ya kupata matibabu. Wewe mwenyewe ulifunga NHIF, ukasema unawaletea SHA, SHI, kitu ambao hawaelewi, kitu hawajui wataregister vipi, kitu hawajui inatoka wapi na inaelekea wapi. Mimi nataka nikuulize William Ruto, bado pia unagojea mpaka wazazi wetu wakufe mpaka lini ndio urekebishe hii mambo ya SHI na SHA na NHIF, utatue hii maneno, wazazi wetu wajue ni vipi ya kujisajili na ni vipi watapata program ambayo itakuwa inawalipia mambo ya healthcare? Unataka mpaka wakufe mpaka mwaka gani? Kwa sababu hii kifua yako imeonekana, hakuna siku unataka kutatua kitu Wakenya wakikwambia, unagojea waone venye mambo itatokea, unagojea uone vile kutaenda. Saa hii tunajua tu unagojea Wakenya wakufe, wakufe, wakufe. Baadaye hii mambo ya SHI na SHA tunajua ya kwamba utakuja bado kuitatua ama kuimaliza ama kuiondoa wakati watoto wetu ama wazazi wetu wamekufa kwa sababu ya kukosa matibabu. Mimi nataka nikwambie William Ruto, kama kuna kitu nakosea Wakenya, you are missing their priorities right. Hii mambo ya housing walikuambia hawataki, lakini pesa zote umeokota yenye unachukua ushuru ya Wakenya unaingiza kwa mambo ya manyumba, na hakuna Mkenya hata mmoja tumeona Nairobi akiandamana sababu analala nje. Hakuna Mkenya hata mmoja tumeona akiandamana Nairobi sababu analala nje ama kwa sababu anataka hii mambo ya manyumba. Hii ni project yako mwenyewe yenye ulikuja nayo, yenye si Wakenya wamekuambia wanataka manyumba. Lakini kuliko ushughulikie mambo ya afya, kuliko ushughulikie mambo ya masomo, watoto wetu wako nyumbani, malecturer wamegoma, shule zingine zinafungwa kwa sababu hakuna pesa. Lakini wewe kwa akili yako ile mambo tu unafikiria ni vipi ya kujenga manyumba, kwa sababu hizo manyumba mnajenga, wabunge wako ndio wana supply machuma, wana supply masimiti, wana supply mawe, wana supply mchanga. Hiyo program ikiendelea, kuna ile pesa wanapata. That is why hautaki kusikia kitu kingine isipokuwa mambo ya housing. Umeachilia masomo, umeachilia afya. Mimi nataka nikuambie William Ruto, kama kuna kitu itafanya mkosane na Wakenya, na tayari imefanya Wakenya hawataki kukusikia ama kukuona mahali. Kama kuna kitu itafanya Wakenya wakupeleke nyumbani mapema 2027, ni kwa sababu ya hiyo kifua yako. Hausikizi Wakenya, hautaki kufanya venye wanakuambia, uko na mambo yako yenye unataka kusukumia wananchi Kenya, vitu ambazo hawataki, vitu ambazo haziwasaidii. William Ruto, kama unataka kukua na nafasi mzuri ya kuongoza nchi ya Kenya, lazima uweke kifua kando. Namaliza.
Kwa majina ni Kiarie Kenneth ama KK, na mimi nitazungumzia mambo matatu. Ya kwanza kabisa ni mambo ya Adani. Niseme kwanza, mtu ambaye tunafaa kuuliza sana ama kama Wakenya kuangalia ni jamaa ambaye anaitwa Raila Odinga. Huyu jamaa amekuwa ndiye shida kubwa Kenya hii. Yeye ndiye alitumiwa na huyu jamaa anaitwa William Ruto wakuje wadanganye Wakenya kwamba Adani ni watu wazuri. Raila Odinga, wewe umekuwa ni wewe shida kubwa ya nchi hii yetu ya Kenya. Kila wakati wewe ndio umekuwa ukifuatwa na watu wa pale Western, uliweza kuwaharibu vichwa wakakubali kukuamini. Na nitaambia watu wa Western, hiyo ndio kosa kubwa mlifanya, kuamini mtu ambaye ameishi kuwapeleka kwa shimo. Sasa angalia, amewatoa kwa upinzani akaweka kwa serikali ambao inaumiza Wakenya. Akakuja kuanza kuirembesha na maua akisema ati Adani ni watu wazuri.
Nyinyi mmejionea leo kwamba huu mkubwa wa Adani ameshikwa kule Amerika. Ameshikwa kwa sababu amekuwa akijihusisha na njia ambazo ni za ufisadi ya hali ya juu ya mabilioni ya pesa. Alikuwa ashapewa title deed ya JKIA. Airport yetu imeweza kusaidika sana juu kwa sababu sasa ilikuwa inaenda kuuzwa, lakini sasa